Bana, time hii hapa tuko na Benson, tutaenda piga naye story pia, na ametoka kufanya show kupitia The Dreamer Club, ameumiza sana. Bana, ni aje Benson?
Fresh kabisa hizi.
Kama kawa.
Kama kawa man.
Sawa, umepiga show kubwa sana mwanangu. Hivi inakuchukua muda gani kupiga tizi mpaka kufanya maonyama yale ambayo tumeona?
Kiukweli kama mtu unajua ni kazi yako kuimba au kuperform, unajua, au kufanya show. So ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi au ni kitu ambacho unatakiwa unakifanya kila wakati au kila siku. So nafikiri ni kujiandaa tu vizuri na kujua nini ambacho unakwenda kukifanya.
Sawa.
Yeah.
Vipi mapokezi ya ngoma yako mashallah inaenda vipi na watu wameipokea?
Kiukweli inanifanyia surprise, unajua eh? Unaweza ukawa unaingia YouTube hivi unaona mbona viewers kama wachache hivi, lakini unaenda kwenye show kama nilivyofanya kwenye Nandy Festival, mimba na mashabiki kama nilivyofanya leo hapa Tanga, kiukweli naona inani surprise kila siku. So naamini kwamba ngoma imefika. Yeah, sure.
Sawa, nimepita katika page yako nikaona pia umeposti ngoma mpya Maua Sama. Kwa upande wako unaiongeleaje ile ngoma?
I say ni ngoma kali sana.
Yeah?
Ngoma kali sana. Kimambo ametisha, Maua Sama ametisha, director Nskana ametisha na mwandishi Logic ametisha pia. So ni ngoma kali kwa sababu pia wamefanya watu wakali wote. Yeah, sure.
Sawa, unaongeleaje sasa mashabiki zako wa Tanga jinsi ambavyo wamekupokea?
Kikubwa ni washukuru sana kwa upendo wao. Kuanzia nilipokuja mara ya kwanza kwenye Fiesta, maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Tanga, walinipokea vizuri. Nakumbuka nilikuwa na ngoma moja tu, sasa hivi na ngoma tatu na Hauzimi, Toto na Mashallah. So nawashukuru sana kwa mapokezi yao kiukweli. Inatia moyo kuzidi kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Game sasa hivi linazidi kuwa tough na kuna vijana wanainuka sana. Wewe kwa ushauri wako sasa kwa watu ambao tayari wameishikilia game ungependa kuwashauri nini? Kwa sababu underground wanafanya vizuri kinoma na wanakuja kwa kasi sana.
Kikubwa ni kukaza tu. Kikubwa ni kukaza kwa sababu Watanzania sasa hivi wanajua mziki mzuri. So kama mziki wako utakuwa mbovu, utakuwa mbovu tu. Kama utakuwa mzuri, utakuwa mzuri tu na utaendelea kusimama katika nafasi yako kila siku. So kikubwa ni kufanya kazi nzuri, kuongeza ubunifu kila siku. Yeah, sure.
Sawa. Kati ya watu wa karibu sana ambao ni watu wa karibu kwako ni Rose Ndauka.
Naam.
Kwa upande wako ungependa kumwongelea kama ni rafiki wa design gani kwa mtu ambaye anamuona kwa mbali tu, yaani anamuongelea vibaya labda?
I say yule ni naweza kusema ni kwangu mimi, nikijiongelea kwangu mimi naweza kusema ni mama, rafiki, bosi wangu, mtu ambaye ananisupport sana, ndugu yangu, unajua ni mtu ambaye unaweza ukapata tatizo akalivaa kama ni la kwake, unaelewa eh? Kama mkikumbuka vizuri nilifanikiwa kupata mtoto lakini bahati mbaya alifariki. So Rose Ndauka asante sana.
Pole sana.
Rose Ndauka alisimama na mimi mwanzo mpaka mwisho, unaelewa eh? Kukiwa kuna sherehe, sijui mambo ya furaha, unaelewa? Ni mtu ambaye yupo anakuwa karibu yako wakati wote, kwenye raha na kwenye shida. So naweza kusema ni kama ni zaidi ya ndugu au zaidi ya rafiki, unajua, au zaidi ya bosi. So namshukuru sana kwa support yake ambayo ananigea na anayewapa watu wengine pia. Yeah.
Sawa, kati ya watu ambao nimeona page yako na waongelea ni role model wako, Malo pia ni moja ya role model wako ambaye amekuinspire mpaka kufikia hapa ambapo umefika.
Yeah, sure. No.
So amekuwa kimya sana. Ulishawahi kupata nafasi labda kukutana naye, kuongea naye na ilikuwaje labda kama ulipata nafasi hiyo?
Kiukweli sijapata nafasi ya kuonana naye, kwanza sijaonana naye muda mrefu kiukweli. So nafikiri nikipata nafasi tunaweza tukazungumza na pia tunaweza tukafanya jambo pia, unajua? Yeah.
Tutegemee collab zozote za nje ya Tanzania kutoka kwako?
Collabo zipo baadhi, lakini hapa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, so watu wakae tayari kwa ladha tofauti, unaelewa eh? So watu wakae tayari kwa vitu vizuri kutoka kwa Benson na kazi mpya pia. So tutembelee YouTube channel yangu Benson Tanzania, tuingia kwenye Instagram yangu official Benson 1 ili kupata update tofauti tofauti. Yeah, sure.
Urahisi hizi changamoto ambazo za media zinazozana zinaweza kusababisha baadhi ya michongo inakuwa labda inakupita, labda unaonekana ni timu fulani kwa upande wako.
Kiukweli kama mimi sina team. Sina team. Mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye tunakuwa tuna makubaliano mazuri. Naweza kufanya kazi na media yoyote. So mimi niko mimi kama mimi, sina team. Yeah, sure.
Sawa, kitu kimoja ambacho ningependa kuambia sasa underground ambao wanachipukia kwa sasa hivi.
Kikubwa kujua nini unakihitaji, sawa? Kujua nini unataka, alafu kukomaa kiukweli. Kwa sababu kazi zetu za muziki zina changamoto nyingi sana, kuna vikwazo vingi sana. So ni kuamini katika kile unachokifanya, waonyeshe watu una nini, mtegemee Mungu, na naamini ndoto siku moja inaweza ikawa kweli kama ambavyo imekuwa kweli kwangu. Yeah, sure.
Sawa, asante kwa timu yako.
Shukran sana bro.